Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Dar es Salaam, Washamu maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Msomba, Waheshimiwa, Mheshimiwa Baba Chancellor, mapadri, watawa, makatekista, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, Mama Anna Makinda, Spika mstaafu, waumini wengine wote, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia kutoa neno la shukrani, na awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya mpendwa wetu Padri Timothy Maganga Nyasulu. Pili, familia inatoa shukrani za dhati kwa Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kumlea toka akiwa seminari hadi alipopata daraja la upadri, na pia katika maisha yake ya utume kipindi chote alichokuwa hai. Tatu, tunatoa shukrani kwa mapadri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunapenda kuwashukuru waumini wote pia wa parokia ambazo marehemu alifanya kazi katika kipindi cha miaka 25 ya utume wake, zikiwemo parokia Mtakatifu Petro Oysterbay, parokia Mlandizi, Mburahati, Mbezi Beach, parokia Tegeta A na kwa upekee parokia Kilamba aliyohudumu hadi umauti unamkuta. Tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa katika safari ya utume wake hadi kufikia jubilei ya fedha aliyoisha mwaka jana 2024. Pia shukrani ziwaendee waumini wa dini na madhehebu yasiyo ya Kikatoliki, ndugu jamaa na marafiki zake ambao nao tunaamini walishiriki kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha utume wake. Marehemu Padri Nyasulu ametutoka, lakini ni imani yetu kuwa ameacha alama kubwa kwa kila mtu aliyemfahamu kwa upendo wake, ucheshi, upatanishi na mafundisho yake. Na hili limedhihirika kwa maneno ambayo yamezungumzwa hapa na watu mbalimbali, ikithibitisha haya ninayozungumza. Kwetu sisi kama familia tutaendelea kuenzi kwa yote yale aliyotuachia kwa ajili ya ustawi wa sisi familia, waumini wengine, jamii, ndugu, majirani na marafiki. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie mpendo wetu Padri Timo Maganga Nyasulu pumziko la amani. Amina. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.